Sisi tumejiandaa vizuri. Kwanza sisi ndio waasisi wa haya matamasha. Wengine wote ukiona wanafanya, wanafuata tu mkumbo. Sisi ndio waasisi na sisi ndio wenyewe tunaweza kufanya hili jambo kwa ukubwa zaidi na ubora zaidi. Kama unavyokumbuka tangu zamani tumeianza, tuhajawahi kufeli. Ndio maana hata wengine wanapokuja kuifanya wanafanya nyuma yetu, kwa sababu hawawezi kuanza na hawawezi kuifanya kwa ubora ambao sisi tumeshazoea kuifanya. Kwa hiyo lazima waanzie nyuma, waanzie tulipofanya sisi, wao ndio waje hapo hapo, kwa sababu sisi ndio waasisi. Na unaona kama sasa hivi kila mwaka watu wengine wanaogopa kufanya kabla yetu, kwa sababu wanataka waangalie tunafanyaje ili wazidi kukopi zaidi. Kwa sababu sisi tunafanya tarehe 8, nasikia wengine wanaanza kufanya tarehe 9 na kuendelea. Mpaka wasikie kwanza Simba wafanye, wapange tarehe, ndio nao wanapanga tarehe, kwa sababu wanaogopa. Lakini sisi tunataka kufanya kikubwa kabisa. Nikualike na wewe uje ukaone maajabu, ukaone vitu vizuri, ukaone vitu vya faida, vitu vizuri kabisa. Kwanza Simba Day inatukutanisha mashabiki wote kwa pamoja. Ni siku ambayo tunakutana mashabiki wote kwa pamoja kuenjoy. Tunafurahi, tunaenjoy, tunacheza, tunafanya nini, tunatambulishwa wachezaji wetu wapya, tunakuwa tunaona wachezaji wetu wapya, kwa sababu hata sasa hivi unaweza ukaambiwa ukasajiliwa, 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 lakini sisi tunajua siku ya kujua wachezaji tuliosajiliwa kama tumesajili vizuri au tumesajili vibaya ni tarehe 8, ambayo ndio siku ya kilele cha Simba Day, ambayo tutajua kama tumesajili vipi, tumefanya kipi, tumefanya kipi. Na inatukutanisha pamoja. Tunakuwa tunaenjoy kwa pamoja, na ni siku ambayo kama mwana Simba kabisa huwezi kupenda kuikosa hiyo siku. Siku muhimu sana na siku bora sana kwetu. Cha kwanza sijawahi kumiss. Sijawahi kutaka kumiss Simba Day. Simba Day zote nataka niweze kuziona. Kwa hiyo Simba Day ya kwanza ikiisha tu, nafikiria Simba Day ya pili niwepo. Yaani ikiisha tu Simba Day ya kwanza, Simba Day ya pili nataka niwepo. Kwa sababu ukiwa siku ya Simba Day, yani ni siku ambayo ni sherehe yetu ambayo tumeiandaa, ni sherehe ya mwaka. Mwaka mzima tunakaa tunajua sherehe yetu ni tarehe 8 au ni Simba Day. Kama unavyoona hata upande wa dini sio nini, kila mtu anaandaa siku fulani itakuwa ni siku yetu. Sisi unajua tarehe 8 sisi ndio Simba ilizaliwa. Ndio siku ambayo Simba ilianzishwa. Kwa sababu watu wengine wanafanya tu hawajui. Unajua kuna mtu mwingine anafanya sasa hivi sijui fulani fulani anafanya sijui nini, sijui siku ya nini, sijui siku ya nini, hawajui, wanafuata tu mkumbo. Sisi tunafanya Simba Day tarehe 8 kwa sababu tarehe 8 ndio siku Simba ilianzishwa, ndio siku Simba ilizaliwa. Kwa hiyo sisi inakuwa ni kama birthday yetu. Kwanza mwaka jana Simba wanaanza kumsajili striker. Hatukuwa na striker ambaye anaweza kufunga magoli mengi. Ndio maana uliona Steve Barker baadaye alikuwa anatumia force number 9 kwa sababu alikuwa anatuna striker asilia. Kwa hiyo sasa hivi tumeenda kupata striker asilia ambaye ataweza kupata, tuweze kupata magoli mengi. Inatokea kama vile tumekutana na Dodoma Jiji kabla tuende kucheza na Yanga Zanzibar kule. Wale wakaweza kutubana kwa sababu tunakuwa hatuna striker ambao anaweza kumaliza mechi kuweza kupata idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo ndio maana unaona hata idadi ya magoli tumekuwa na idadi ya magoli madogo. Na pale tunapokuwa tumepata goli moja, kwa sababu ukipata magoli mengi hata timu ikija kurudisha inakuwa bado unazidi kuwa bingwa, unazidi kushinda, unazidi kupata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tumeenda kusajili striker. Simba timu yetu sio ya kusajili sana. Sasa tusajili, hatukusanyi wachezaji. Sisi tunasajili kwenye nafasi. Kama unavyoona tunasajili striker, tutasajili kiungo, mkabaji, labda tutaongeza na beki wa pembeni. Basi tunakuwa tumemaliza usajili. Labda na kipa kama Simba wataone nafaa. Sawa, wasajili tuongezee kipa. Unajua msimu hapo ulikuwa unaishia, Simba ilibebwa na Chama so. Lakini sasa hivi Simba ina wachezaji wengi sana. Simba hatutegemei mchezaji mmoja cha kwanza. Ila tuna wachezaji ambao wameingia dirisha kidogo kama Alibase, wakina Aura. Tutegemea watafanya vitu vizuri sana kwa sababu ni wachezaji wenye quality kubwa sana. Hivi taarifa zilizoko kuna watu washafika mpaka bilioni 2 ili tuachie Libasse, lakini viongozi wamesema haiwezekani tumwachie Libasse kwa sababu sasa hivi tunataka tukashindane kuwa mabingwa wa Afrika. Sio kwamba tu kwa hapa ligi tukacheze ligi tu, tucheze ligi tu. Hatusajili kwa ajili ya kucheza ligi tu. Tunasajili kwa ajili ya kucheza michuano yote ambayo tutakayoshiriki kuanzia klabu bingwa na mechi zingine zote tutakazofuata. Mashindano yote tutakayoshiriki. Usajili bado, kwanza nikwambie kwanza hatujamaliza usajili. Bado tutasajili. Kwa hiyo nikwambie ndugu mwandishi kwamba endelea kutegemea vitu vipya, vitu vya maana vinakuja hapo Msimbazi. Yaani wewe endelea kutegemea vitu vya maana. Kama kwenye familia yako kuna mafamilia ambaye ni Simba, mwambie Aendelee kunywa mtori, nyama atazikuta chini, tena minofu ya maana. Vitu vinakuja vizuri na vikubwa sana sana. Yaani kwa mshabiki wa Simba na mwanachama na mshabiki wa Simba na mpenzi wa Simba, mwaka huu ni kipindi cha kukaa. Kama unaagiza juice, unaagiza wala hutatetemeka mkono, unaagiza kahawa, unaagiza kinywaji chochote unachopenda kuagiza, unaagiza huku una enjoy. Sasa hivi hatuendi kuangalia mechi unakula kabisa ndio unaenda kuangalia mechi, hapana. Unaangalia mechi unamaliza unakuja kula. Labda ushinde kula kwa sababu ya furaha. Kwa sababu mwaka jana msimu ulioisha tulistahili kuwa mabingwa, sema tuliporwa, lakini tulistahili kuwa mabingwa. Na hata dunia nzima inajua na malaika mbinguni wanajua kwamba sisi ndio Simba ndio mabingwa. Sema tumeporwa tu ubingwa. Unajua hizi timu zetu za Kariakoo zina pressure kubwa sana. Kiuhalisia. Yaani nazungumzia ile kiuhalisia, zina pressure kubwa sana. Lakini sitegemei kwamba Steve Barker anaweza kufukuzwa. Kwa sababu kwanza Simba tushatoka kwenye propaganda na kuendeshwa na mitandao. Tumeishi kwenye vitu ambavyo tunavifanya. Yaani sisi tunaishi kwenye uhalisia kwamba tunamtaka mchezaji huyu, tunataka kocha afanye hiki, afanye hiki, hata mkisema nini sasa tuwasikilize, tunaangalia kinachofanyika. Ndio maana hata Fadlu watu walisema atafikisha nini, Fadlu nao aliondoka mwenyewe, lakini hamna mtu aliyemfukuza. Kwa hiyo sisi kwanza sio kwa miaka karibuni unaona kabisa sio fukuza fukuza. Kocha kwa mfano tulimleta ule nani Batten sio United ule alikuwa alikuja hapa baadaye akashindwa kufanya ambacho alishindwa kufanya mkataba unavyotaka. Unaona kuona hata Steve Barker kaondoka amekiuka tofauti na mkataba. Wala tufukuzi kocha sisi. Kocha tunakupa timu, tunakwambia tunataka ufanye 1 2 3 4. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama kazini kwako umeambiwa bwana unataka ufanye hiki hiki, ukiona umeshindwa kufikia malengo inabidi unaondoka mwenyewe bila kufukuzwa. Unasema bana, hapa nilipofika naona nimeshindwa kutimiza matakwa ya timu. Nilivyoambiwa nimeshindwa kufanya, kwa hiyo naomba kuondoka. Sisi tunasajili, sisi Simba ni wa viongozi, usione hivi. Viongozi wa Simba wanasema moja tu ambao ndio wanasema, kwa sababu mashabiki wasiona mbali wanapenda kuwasema, ni sehemu moja tu ambao viongozi wa Simba wafanye. Viongozi wa Simba hawajui kununua mechi. Viongozi wa Simba hawajui kufanya fitna nyingi za nje ya uwanja. Lakini viongozi wa Simba ni viongozi makini sana. Wanafanya vitu kwa uweledi kabisa, imenyoka kabisa. Lakini sisi propaganda ndio hatujaweza kuzifanya. Tukiweza kuzifanya propaganda kwa sababu timu zingine sio kwamba zinafanya vizuri uwanjani wala sio uongozi uko vizuri. Tumeona hata juzi vitu vya ajabu vimefanyika. Hivi ushawahi kuona Simba? Mimi nikavaa jezi ya Yanga nikaenda kukaa na viongozi wa Simba nikajifanya mimi ni Yanga. Lakini unaona wenzetu wanafanya kila siku. Unaona kama wanafanya vitu vya maana, lakini ni kutokuwa na viongozi makini. Kwenda kuamua kukaa na kukaa kuvaa jezi ya timu nyingine ina mdhamini mwingine, vitu vya ajabu yani. Mimi bwana na mdhamini wangu huyu, naenda leo mfano mimi labda mdhamini wangu Uhuru. Naenda leo naenda kuvaa nani ya radio nyingine nakaa nayo hapa, nasema mimi naanza kusema mimi niko Radio Uhuru lakini niko sehemu nyingine. Ingekuwa hii, yani niko sehemu nyingine, haina haileti maana. Kwa hiyo sisi viongozi wetu wako kiweledi sana, wako makini sana, na kwa hiyo kocha ataendelea kuwepo sana mpaka yeye mwenyewe atakapoona hatoshi. Lakini sasa hatuna mpango wa kufukuza kocha. Wanaokuambia hivyo ni wasioitakia mema timu yetu. Yaani wanaoitakia mema wanajua kocha yupo. Utampata wapi kocha kirahisi kama Steve Barker? Steve Barker ni bonge la kocha. Kocha mzuri vibaya mno. Si unaona watu wanaanza kwenda South. Wanaona South ndio kuna makocha. Sisi unajua sisi nishakwambia kila kitu, sio kama ni wewe umewahi kuongea na nishaongea neno sehemu nyingi sana. Kila kitu cha maendeleo hapa Tanzania kinachohusu na mpira, kinachohusiana na mpira, Simba ndio ataanza kufanya. Kila kitu. Kila kitu. Si unaona ifanya wanajenga uwanja wenzetu, hawatajenga bila sisi kujenga. Nakwambia leo, hawatajenga bila sisi kujenga. Wamejaza vifusi pale vya uongo uongo, hawatajenga bila sisi kujenga. Uwanja wa mazoezi tumejenga sisi. Si walikuwa na uwanja wao wa zamani wa kitotototo zamani pale. Si unaona nimekuja kujenga uwanja si wa maana. Sasa tutakuja kujenga uwanja si wa mechi. Nao ndo watafuata. Tutanunua mabasi, wao ndo watanunua. Tutachukua ubingwa, wao ndo watachukua. Kwa nao sasa hivi utaona watu wataleta. Wataleta tu nao basi vizuri. Kwa sababu wao lazima tufanye, sisi ndo waje. Yaani sisi ndio viongozi wao. Ila wao tu kwamba unajua kuna mtu ambaye hataki kukubali ukweli. Lakini ukweli ndio huo kwamba wao sisi ndio kila kitu. Lazima tuanze kila kitu afu wafuate wao. Sio hata kesho. Yaani kama ingewezekana kama mpira ungekuwa unapangwa hivyo hata sasa hivi saa 5 hii.
Saa 11 tukaambiwa tukutane nao, tuko tayari muda wote kukipiga, sababu ni timu ya kawaida, ni timu mbovu ambayo sisi haitupi shida, haitusumbui. Ni timu ambayo tukiambiwa tukutane nao muda wote na saa yote tuko tayari. Sio timu ya kusema ya kututisha, ni timu ambayo kwanza tumekutana nao mara ngapi? Mara tatu msimu huu. Mara nne tuseme pamoja na Ngao Hisani. Ngao Hisani tuiache kwa sababu ndio tulikuwa tunaitafuta. Lakini wakati kila timu ishakaa sawa, tumekutana mara tatu. Tukutana nao Zanzibar mara mbili, tukutana nao nani Meja Samuel, Jenerali Meja Samuel. Kote katika mechi tulikutana nao, wewe uliona kilichotokea. Wewe uliona kilichotokea. Tumewafunga mechi mbili, wamepata sare moja. Utaniuliza mechi ngapi mbili tumewafunga wakati mechi moja. Ile mechi ya kwanza tuliwafunga. Mpaka TFF akasema, refa akataa goli la wazi. Ina maana tuliwafunga, tulimua ushindi. Pale tu umeona mwenyewe pale mauzauza yao tu pale sikia nani Meja Samuel lakini tukoshawafunga. Kwa hiyo ni timu ya kawaida sana. Sisi hatuwaogopi muda wowote wanapojisikia. Zamani sio kwa sema sisi tunakimbia, wao ndio watakimbia sasa hivi. Sisi sasa hivi hatuogopi mechi na wao. Nikwambie tu. Hiyo tarehe 12 yani naona inachelewa ujue tarehe 12. Sawa? Tunataka tuwakande. Unaona ile kule Zanzibar walikimbia. Unajua kwa nini tulipata shida sana kuifunga Azam tukaifunga goli moja? Walituharibia dozi. Si dozi tulikuwa tumeandalia Yanga dozi ya goli 7. Kwa tumeiandaa dozi vizuri, imekamilika kabisa dozi ya goli 7. Ila wakatoroka, wakaona wajivunje. Na TFF wakaona kabisa kwamba tukianza kucheza nao sisi, tukianza kucheza sisi, wakianza kucheza wao, wakijivunja sisi tutajivunja. Wakaona watutangulize sisi. Sisi tukabidi tucheze tushinde, tukategemea watakuja. Alikuja, akajivunja. Maksudi wamejivunja, maksudi wametukimbia. Na sasa sijui kwenye ngao sana watatukimbiaje? Sababu tunao. Na mechi mapema tu tunamaliza. We. Hatufungi tena nje ya uwanja. Kwa sababu pale na kama nasikia nani inachezewa hapo Uhuru. So kwa sasa hawatakuwa na sehemu ya kwenda kunani. Hawatakuwa na sehemu, hamna nyumba pale jirani, nyumba zilizoko pale za wanajeshi pale. Na kingine msikiti huko pale, msikiti wakiingia huko ndio sana kutoka na dua, wakienda huko jeshini ndio hawaruhusiwi kabisa. Kwa hiyo wakitoka nani watakuja uwanjani. Sasa tabia za kukodi nyumba nje ya uwanja, pale hamna nyumba nje ya uwanja. Sio watakodi wapi? Sikule nani Meja Samuel alikodi nje ya uwanja, pale hamna sehemu ya kukodi. Kwa hiyo lazima wapigwe, hana pa kutokea. Wanajitoa mchezoni wenyewe, mara wamefanya hivi, mara tutawapiga, wewe subiri tu. Simba kufanya vizuri kimataifa ni jambo, sio jambo la kuuliza. Yaani usipate shida kuuliza kuhusu wala usiwe ni kutoa wasiwasi kabisa kuhusu Simba kwa swala la kufanya kimataifa vizuri. Mwaka jana tulianza vizuri vibaya, tulikuwa tunasuasua na kawa ni msimu mbaya, tulianza vibaya sana. Hakuna mara nyingi wanasema naanza vizuri vibaya waga anamaliza vizuri. Tulianza vibaya sana kusema kweli. Ndio maana ukaona hatujafanya vizuri kwenye group stage. Lakini kama ulivyoona, na hisi umeona kilichotokea msimu wa mwaka jana. Kwa sababu Simba hakufanya vizuri kwenye group stage, hakuna timu ya Tanzania iliyoweza kuvuka hapo. Hujaona? Kwa maana sisi, yani ningeomba tu serikali na Wizara ya Michezo, wizara husika na wote wanaohusika na michezo watuangalie sana kwa jicho la pembeni, kwa sababu jicho la karibu, kwa sababu sisi ndo tunaibeba ramani ya mpira wa Tanzania. Simba kama haipo, mpira wa Tanzania haupo. Ndio maana unaona mwaka jana tumetoka kwenye group stage na timu zote zimetokea hapo. Mwaka juzi kuna watu, mwaka ule uliopita mwingine kuna watu waliburuza kabisa mkia kabisa kabisa kabisa. Lakini hapa ndani wanachukua ubingwa. Lakini sisi tukasonga. Na mwaka huu nataka nikuhakikishie kwamba tunaenda kucheza finali ya Champions League. Mashabiki mimi niwaambie tu kwa mashabiki, nianze mashabiki. Waje uwanjani, waisupport timu yetu, sababu timu yetu kwa sababu tumeamua kuichagua, tuisapoti kwa nguvu zote, tuipiganie. Kwa kila mtu anaweza kupigania timu yake. Kila mtu anaweza kupigana kwa namna yote anaweza kupigania. Apigane. Kila unavyoweza kupigania timu yako ipiganie. Kwa mfano mimi naipigania kwa maombi. Mimi naipigania kwa maombi, naiombea sana timu yangu, na saa nyingine naitolea sadaka kanisani kuiombea timu yangu ifanikiwe, ifanye vizuri. Kwa kila mtu anaweza kuiombea timu yake, aiombee. Anaweza kuifanyia, kuiombea, kuifanyie, kuiombea kwa namna yote ishinde.
Timu ishinde na tujitokeze, tuisapoti, tushangilie bila kuchoka. Washabiki wengine waache uchawa, wasiwe wananunuliwa kwenda kujifanya wao ni mashabiki wa Simba, wafanye hivi na kwenda kuchukua chukua bahasha kwa watu wengine. Hivyo tukae na timu yetu, tuache njaa. Mshabiki wa Simba asiyekuwa na kazi atafute kazi, kibarua cha kufanya, ili asiwe anaombaomba sana, asiwe analetea huruma, anakuwa mwisho wa siku anakuwa chawa badala ya kuwa mshabiki. Ehe, kwa upande wa benchi letu la ufundi mimi naona sina cha kuwaongezea kwa sababu wanafanya kila kitu wanachokifanya ni bora. Sijaona sehemu ambayo wanafanya sio bora. Kwa sababu nikitaka kwa mfano kumshauri Steve Barker, ni kocha ambao anafanya ni kocha wa kisasa. Anaweza akabadilisha mifumo mpaka mitatu uwanjani kwa mechi moja mpaka minne, ambao makocha hao ni wachache sana kuwapata sasa hivi. Hivyo vitu anafanya Guardiola tu. Hakuna kocha mwingine anaweza kufanya vitu hivyo. Anaweza kubadilisha mfumo huu akatoka mfumo huu akatoka mfumo huu akatoka mfumo huu. Kwa hiyo kocha wetu unavyokuja ndio anavyokupokea. Ukija kwa defense anajua namna ya kuja. Ukija kushambulia anajua namna ya kuja. Ukija yaani kuna namna yote utapiga counter attack anajua namna ya kuja. Kwa hiyo anafuata mechi kama inavyotakiwa kuifuata. Yaani mechi imekuja hivi, ana approach, yaani mechi ilivyokuja ndio anaifuata hivyo hivyo. Hivyo. Kwa hiyo sisi hatuna, yani sioni cha kumshauri kocha wetu wala cha kumshauri cha kumuongezea. Mimi naomba tu aendelee. Anajua hajamaliza vitu vyake kwa sababu mwaka jana amecheza bila striker, atapata striker, atapata wachezaji wenye kasi, atapata striker. Na Jeruti atuambia tuletea mchezaji tunayemtaka. Sisi tulitaka atuletee namba 10, yani namba 10 halisia. Sisi nishakwambia hatufuati trend za mitandaoni. Umeelewa? Sisi tunafanya kitu kwa uweledi. Ose wanaenda Katoro sababu Katoro ndio maana wanaona kule, sababu ndio maana panasemekana Katoro Katoro. Acha waende huko. Sio angalia sisi. Kwanza sisi tunaanza kuendelea kuizindulia wapi? Serengeti, sio? Kwenye mbuga za wanyama. Kwa sababu sisi tunaweka utaifa mbele. Unajua sisi Tanzania ndio tulianza kuandika sisi. Kwa hiyo sisi ni wazalendo kweli kweli wa taifa hili. Sisi ni wazalendo kweli kweli. Yaani wazalendo wazalendo kweli. Tunaifanya huku na taifa linufaike. Sisi hatunufaishi mtu, tunanufaisha taifa. Ndio maana tunacheza uwanja wa Uhuru na tunaenda kuizindulia mbuga za wanyama. Kama mwaka juzi tuliona nikwambie tu kwa taarifa iliyopo, kwa uliza Wizara ya Mali Asili watakwambia, Utalii na Mali Asili watakwambia. Tulienda kuzindulia Kilimanjaro, watu wengi sana walienda Kilimanjaro, tulienda kuzindulia jezi Kilimanjaro. Watu wengi sana wameenda pale. Sababu tulitangaza mlima vibaya mno. Sasa hivi tunaenda kutangaza na mbuga za wanyama zitajulikana, kila mtu atazijua. Ambaye kwa zijui zitajulikana kwa sababu unajua soka linafuatiliwa na watu wengi, na Simba Day ni kitu kinafuatiliwa duniani nzima. Watu wote wanaifuatilia Simba Day, wanajua ni tukio kubwa, tukio la kimataifa, tukio lenye mvuto, tukio linalovutia kuliko matukio yote hapa Tanzania na duniani kwa ujumla.